I'm the one you know. Welcome. Okay, leo tutazungumzia DDoS attack ambayo inafanyika katika WiFi network ambayo itakusababisha watu wasiweze kupata WiFi. So tunaanza, tunabidi tuwe katika sudo ili kuweza kuifanya attack yetu. So tunaingia katika sudo command kama unavyoona hapo, nimeandika iwconfig ili kuangalia my network configuration, na najua wengi mmezoea kutumia wlan 0, ila kwa Ubuntu it's WLP 3S0, and I'm going to start the monitor mode. Inabidi niwe katika monitor mode ili niweze kufanya DOS attack, denial of service. Na kama unavyoona hapo WiFi imeshazimika, so I'm in the monitor mode. So right now itabidi niweze ku hii command ya airodump ng kujua WiFi network zote ambazo ziko available around me to a certain distance. So airodump kwa kama unavyoona hapo, hizi ndo network zote ambazo ziko around me. Sasa mimi nimechagua network ya CH Design, na ukiwa unafanya vitu kama hivi pen testing lazima upate authority ya owner, kwa sababu tunafundisha ethical hacking. So CH Design ameruhusu kufanyia network yake penetration testing. So kwa hiyo hapo naichukua MAC address yake kwa ajili ya kuifanyia deauthentication of packets, yani ina sends a lot of packets in unlimited number, ili mtu yoyote akitaka ku access network ashinde ku access, kwa sababu packets zinakuwa nyingi sana nimesend katika network za deauthentication. So hii hapo ndo Aireplay ng kama unavyoona hapo, deauth o a na MAC address yake, ila kuna kitu nimekisahau ambacho sija specify the frame, kama sema waiting for a beacon frame channel 1, sija specify the channel ambayo hiyo attack inatakiwa kutokea. So naandika command ya airodump ng minus c, akasa hapo the dot c ndo na specify the channel ambayo unaiona hapo kwenye ch ambayo ipo katika channel 12. And this capture ni file ambayo tutalipata ambapo tutakuwa tunafanyia capture, so ambayo litahusika baadaye kama ukitaka kufanya mambo ya hacking WiFi, ila kwa leo ninaonyesha DOS attack denial of service, ila nitaandaa tutorial nyingine ya kuonesha jinsi gani unaweza ukajiprevent na hii DOS attack, na tutorial nyingine ya kuweza kuhack WiFi baada ya kulipata ile capture file. So nimeandika hapo MAC address tayari ya ch. So lengo ni kuweza kuspecify the channel ambayo ch yupo na the interface ambayo ni LP 3S0 ambayo ipo katika the monitor mode. So I'm going to click it enter so as it can function, na pia itanionyesha, itanipa MAC address zote ambazo zipo katika network hii ya CH Design. So kama unavyoona hapo imetokea BSSID ndo the MAC address ya the owner wa hiyo WiFi, na hiyo stations ndo Ndo watu ambao wanatumia hiyo nanilio. Kwa hiyo packets zinatoka kwa owners zinaenda kwa station. So nimefungua terminal nyingine ambayo hii hapa sasa ndo nitairun ile command yangu ambayo ilifeli mwanzoni kwa sababu sikuspecify the channel, ambayo ni ireplay ng. So hiyo command ya ireplay ambayo naiandika sasa hivi hapa ndo wenyewe specific kwa ajili ya kusend many packets. Kwa hiyo nikiwa na send many packets to the network, kwa hiyo ile network inakuwa imejawa, yani inakuwa inazidiwa uwezo wake kiasi kwamba nani nyingine, device nyingine ikitaka kuconnect inashindwa kwa sababu packets zinakuwa ziko nyingi sana. Kwa hiyo hii ni specific DOS attack kwenye wireless network, ila nitaandaa videos nyingine za DOS attack labda kwenye systems, kwenye websites, na tunafanya hivi kwa ajili ya penetration testing, kwa ajili ya kufunza. So usije ukatumia hii kwa vitu ambavyo haviruhusiwi kwa kisheria. So jifunze kwa ajili ya kutumia matumizi mazuri na kutafuta udhaifu kwenye network na kuwajulisha watu ili waweze kuboresha network yao. So I'm sending the packets kama unavyoona hivyo. So hizo ni packets nyingi sana, na specify iende specific kwa kifaa fulani. Nimeweka zero kama unlimited, kama unaona zero pale, and specify iende specific kwa MAC address fulani, nimeiweka iende kwa wote. Kwa hiyo hii hapa ita affect packets, yani ita affect niseme simu, PC zote ambazo zimekuwa connected katika hiyo WiFi. So as I repeat again, disclaimer, don't use this one for malicious attack. Itumii kwa ajili ya kujifunza na pia kuweza kutambua udhaifu kwenye network ambayo upo, kwa sababu hii tunasema ni kama the function of a red team ambayo wanaitumia. Okay, so now ngoja nionyeshe simu yangu hapa, network ya CH, na jaribu kujiconnect kwenye network ya CH, WiFi ya CH, ila inakataa. Hii hapo CH design, na jaribu kuconnect kwenye network ya CH, ila inataka kuconnect ila inagoma kwa sababu ya denial of service. Nime denial of service.
Still the one you know.